Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Kuna habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari hivi sasa. Vile tunavyoendelea kuzungumza, ni habari mbaya ya giza ambayo imeweza kutangazwa katika taifa la Tanzania, ambayo imeleta mchecheto na taharuki katika ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kulingana na PPC Swahili, wameweza kuchapisha habari ambayo inasema ya kwamba bunge la Ulaya lapitisha azimio la kuitaka kamisheni kusitisha ufadhili kwa Tanzania. Kumaanisha siku ya Alhamisi kulikuwa na kikao katika bunge lile la Ulaya, wakakaa chini watu zaidi ya 500 wakapiga kura ambazo zimeweza kuamua vikwazo ni zipi Tanzania inastahili kuwekewa. Nitakueleza katika kanda hii wabunge ni wangapi ambao walipiga kura ya kusitisha ufadhili katika taifa la Tanzania, ni wangapi walisusia kupiga kura na ni wangapi ambao waliunga mkono Tanzania kufadhiliwa. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe wewe ni mgeni na kurudisha ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote ili uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba tumeweka kanda ambayo inastahili kutazama, na unapoendelea kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa wabunge wa Ulaya walikaa kwa sababu walitaka kujua ni vikwazo zipi ambazo Tanzania itawekelewa. Sasa wamepitisha. Wale ambao ni wabunge walipokuwa katika harakati za kupiga kura, wale ambao waliweza kuunga mkono ufadhili kusitishwa kutumwa katika taifa la Tanzania walikuwa 539, walipiga kura za kusema ndio Tanzania izuiliwe kupata ufadhili wowote kutoka mataifa ya Ulaya, lakini hakuna yule hata mmoja, 0, 0, hakuna yule ambaye aliunga mkono kwamba Tanzania inastahili kupata msaada ama ufadhili wowote. Kisha baadaye wabunge 27 waliweza kutopiga kura yoyote, kumaanisha asilimia kubwa ya watu 539 waliweza kuamua na kusema ya kwamba Tanzania itakuwa kuagiza kwa miaka mingi, kwa sababu sasa wameweza kupitisha kwamba kamisheni ile izuie ufadhili wowote kuelekea taifa la Tanzania. Sasa nataka tuchanganue kwa undani. Hela hizi zinatoka wapi na ni ngapi ambazo Tanzania ingefadhiliwa? Number 1, katika mwaka wa 2026, mwaka ujao, tumebakisha tu mwezi mmoja na wiki moja ili tuvuke mwaka, Tanzania ingepata msaada mkubwa wa euro milioni 150. Na sasa hivi tunapozungumza, euro moja kwa hela za Tanzania ni shilingi 2600. Kwa hivyo kwa euro 150 milioni ambazo Tanzania ingefadhiliwa, zingefika tu katika benki ya Tanzania zingekuwa bilioni 399, kumaanisha close to 400 billion ambazo zingetoa usaidizi mkubwa haswa katika maendeleo. Sasa ufadhili huo umeweza kusitishwa, ambapo bunge hilo liliweza kupitisha ya kwamba hizi hela Zitumwe kwa wanaharakati ama katika mashirika yale ambayo sio ya serikali na wanahabari ambao wameonekana wakipitia changamoto hapa na pale wakati wanafanya mambo ya mawasiliano. Na bunge hili limeweza kupitisha na kukemea mauaji, ukandamizaji uliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania wakati na baada ya uchaguzi unaodaiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa jana Novemba mwaka huu 2025. Pia bunge hilo limeweza kulaani kitendo cha makaburi ya halaiki katika taifa lile la Tanzania na wameweza kupitisha tume huru ya kuchunguza maafa katika taifa lile la Tanzania. Agizo lingine ambalo wameweza kulitoa ni kwamba wale wote ambao waliweza kutiwa mbaroni, wengine kupotea ama utekaji nyara ambao uliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania waachiliwe mara moja, huku wamepitisha kwamba kiongozi wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia katika taifa la Tanzania Tundu Lissu ambaye amezuiliwa zaidi ya siku 250 aweze kuachiliwa huru bila sharti lolote na aweze kukabidhiwa mamlaka ya kukutana na familia yake, kisha baadaye aweze kupokezwa matibabu yale ambayo yanastahili kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba kukaa kwa jela kwa muda huu mrefu kunaweza kuchangia madhara ama madhara fulani haswa kwa kiafya. Kwa hivyo kufikia sasa ni pigo kubwa kwa uongozi wa Samia Suluhu Hassan kwa sababu hela hazipo, kwa sababu zimeweza kuzuiliwa. Sasa agizo hili limekuja baada ya CNN kuonyesha maafa, vitendo vikali ambavyo viliweza kushuhudiwa Tanzania, jambo ambalo Marekani iliweza kusisitiza na kusema ya kwamba kupitia bunge lile la Seneti Marekani, haswa kamati ile ambayo inasimamia nchi za kigeni kwa mahusiano, waangalie upya mambo ya mahusiano kati ya Marekani na taifa lile la Tanzania. Kumaanisha hata Marekani itakuwa inasitisha tu kutuma misaada kuelekea taifa la Tanzania, kisha baadaye wakasema ni lazima tume huru iweze kuchunguza maafa katika taifa la Tanzania. Hii ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuteua tume huru ambayo inaenda kuchunguza yale ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Lakini mashirika mbalimbali, mrengo wa upinzani na mataifa mengine wamesema liwe liwalo liwana liwe, lazima tume huru iweze kutumwa Tanzania na kufanya uchunguzi kuhusiana na yale ambayo yaliweza kushuhudiwa wakati na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo ni habari mbaya ambayo imeleta taharuki Ikulu ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendewa ghafla kupitia bunge hili la Ulaya na kupitisha kwamba hakuna kile ambacho kinasemekana ni ufadhili. Yaani amekuwa punished, ameadhibiwa kwa kutopata hela zozote zile. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa yale ambayo nimekuwa nikiyapanga vile nimepokea katika meza yetu ya habari. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu, anga mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, nashukuru kwa kutii ombi langu, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili wakati tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda na tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.